Habari za wakati huu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa familia ya Ujuzi wa Maarifa. Ninapenda nikushukuru kwa kuwa una subscribe channel yetu. Leo pia nimekuja na ujumbe mpya ambao kiukweli unatugharimu wengi kwa kukosa taarifa za kutosha. Sasa mimi nimekuja kuwasanua wanafamilia mliowahi kule kusubscribe channel yangu. Sasa ninaomba pia kama hujasubscribe channel, usubscribe channel ili uendelee kupata hizi update kwa wakati kila zinapojitokeza. Je, wajua kuna changamoto iliyojitokeza kwenye hii mifumo yetu ama taasisi zinazojitokeza online kwa ajili ya mikopo? Sasa leo nataka nikuonyeshe madhara makubwa tunayoyapata bila kujua, kwa sababu hatupewi semina ya kutosha, lakini pia walishajua watu kwamba Watanzania walio wengi hawapendi kusoma taarifa za kutosheleza, yani hawapendi kufuatilia taarifa. Sasa mimi ninaamua kuzifuata zile taarifa, kuzidadisi na kuzileta kwa mfumo wa sauti ili ziwafikie watu wengi. Na ninachowaomba, jaribuni kusubscribe, kushare ili watu wengi wafikiwe na huu ujumbe. Twende kuangalia hizi taasisi za mikopo zilizoko online. Ni kwamba siku hizi kumekuwa na kampuni nyingi za mikopo online kama PesaMax, Twiga Loan, Molon na CashX ziko pale. Ukiangalia ads zinakuwa zinajitokeza mitandaoni na hivyo wanakuomba, wanakuambia ni namba ya NIDA tu, namba ya NIDA tu unapata mkopo wako ndani ya dakika 3. Ni kweli ni taasisi zilizo bora na zinazosaidia watu wengi, lakini madhara yake ya upande wa pili hayajaonekana. Tunaojaribu kuzifuatilia kwa undani zaidi ndio tunagundua kwamba kuna madhara. Lakini kama mteja unajitokeza tu kwa wakati ule, unaomba mkopo kwa sababu ni mwepesi na hakuna masharti magumu, unajikuta tayari umeshachukua ule mkopo. Sasa naomba nikufahamishe kuwa nami, lakini nikukumbushe kwamba jaribu kusubscribe channel yangu, jaribu kulike, kucomment, kushare ili tuweze kuwafikia watu mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Mwanafamilia wa Ulimwengu wa Maarifa, naomba nikupe maarifa haya. Kwa kuwa hizi kampuni zimekuwa zikidisplay online na watu bila kuwa makini wamejikuta wanaingia katika matatizo mbalimbali kama kuvuja kwa taarifa zao bila wao kujua. Wanajikuta tu taarifa zimeshavuja, ndugu wanapigiwa simu, wadhamini mliowaweka, sijui watu gani wale waheshimiwa watu, yani hata katika ofisi zenu za kazi mnachafuliwa kazi. Sasa hiyo picha inaanzaje? Nimejaribu mara kadhaa na hakuna afadhali kwenye zile nani nilizojaribu kuzifuatilia kwenye zile channel, kwenye zile kampuni zilizojitokeza, lakini pia kuna watu wanakuwa akaunti zao wanazihaki kama Facebook, unaona zinatumwa taarifa kama UNF sijui wanatuma taarifa wanakuambia kwamba umekopa sijui umefanyeje, alafu wanaingia inbox wanawatukana ndugu zako, marafiki zako, wanachati na wanatoa taarifa za ajabu ajabu. Sasa tuendelee kujua kwa nini inatokea hivi. Unapoenda ku download zile application zao za mikopo, kitu cha kwanza kinachotokea, kuna sehemu wanakuambia give access to this, you allow access to this. Kwa mfano kwenye SMS wanakuambia allow access, yani wanaweza kusoma SMS zako zote zilizoingia katika namba yako uliosajilia, ile ulioombea mkopo. SMS zote zinaingia, na hizi SMS inajumuisha SMS za miamala unayofanya, SMS za mapenzi unayofanya, yani mnavyozungumza na mpenzi wako, kuna siri za familia, mmejadili masuala ya kifamilia kwa njia ya SMS, wale watu wanapata nafasi ya kufanyeje, ya kuziona na wanazitunza, yani wanaweza wakamiliki simu yako wakaitumia kama unavyotumia. Pia wana uwezo, kuna sehemu imeomba access ya contact. Nitakuonyesha kila kitu hapa. Access ya contact. Contact pia wanaweza kuona majina na namba zote ulizo save kwenye simu yako, yani simu yako inakuwa kama ya kwao. Wanaweza kuwatumia ndugu, jamaa na marafiki, wale watu wa karibu ambao kila siku ukiwaomba pesa wanatuma, hao ndo wanakuwa wanafanya hivi. Ama watu nao wapigia pesa wakupe hela zako, kwamba labda kama ni una biashara yako unaomba marejesho na wewe unakuta wana access na wanaweza operate. Lakini pia kuna kamera. Sasa hapa ndo pabaya zaidi kwamba hii inaweza kurekodi au kupiga picha bila wewe kujua, na hapa ndipo unapokuja swala lile linapokuja swala zima la connection, unashangaa mtu connection yake imevuja. Kwa sababu gani? Kamera wanayo na wanakuona muda wote, wanaona unachokifanya wewe. Kuna wakati wanaweza wakakuvizia, tumevua nguo zako, unafanya nini, unashangaa Wanapiga picha kwa sababu wanaweza kuoperate simu yako bila wewe kujua. Kwa hiyo ndugu, ninawasanua katika hili kwa sababu website yetu ni kwa ajili ya kukupa maarifa, kukujuza vitu usivyojua, na sasa tunaendelea kufafanulia shida zinazojitokeza kwenye hii mikopo tunayoipata online. Kuna spy walioitengeneza kwa namna fulani inayoweza kuaccess, yani wewe simu yako unakuwa nayo, lakini pia wale wanakuwa na simu yako hiyo hiyo wanaweza kuitumia kama wewe unavyoweza kuitumia. Twende kwenye storage. Storage, ukishapiga picha zako wanaweza kuaccess picha, video na files zote zilizoseviwa kwenye simu yako. Labda umedownload kwa mfano kama WhatsApp, kama umeweka nani, umeweka picha labda video, umeweka picha, sijui umepiga picha na familia yako, umepiga picha na nani, yani zile picha zote umepiga picha. Kuna watu wanaenda mbali wanapiga picha za utupu, wanatupiana, wanarushiana online, wanarushiana Facebook, wanarushiana WhatsApp, wanarushiana sijui wapi. Kwa hizo hapo pia wanaweza kuaccess. Ina maana inapofika wakati umeshindwa kutoa kurudisha rejesho kwa wakati, ukijua kwamba hawezi wakakufikia, ndo wanaingia kwenye akaunti yako, unashangaa wameanza kutukana watu kwenye Facebook yako, unashangaa wameanza kudisplay information zako sehemu tofauti tofauti. Tunakuja kwenye swala la app. Wanaweza pia kuona app zote kwenye simu yako na kuzifikia. Hii inayojumuisha WhatsApp, IGP, WhatsApp, IG, app za kutunza faragha zote. Kwa mfano kama zile, kuna zile ambazo zinakuwa kama mfumo wa calculator, zile ndo mnazozitumia watu wengi, mnaficha taarifa zenu kwenye app zile za mfumo wa calculator. Zinaitwa hizi app zinaitwa zile app zinaitwa Vault. Yeah, zinaitwa Vault. Sasa unakuta app kama Vault umeisave huku na password yako, unaamini hakuna anayeweza kuiona, hakuna anayeweza kuaccess Vault yako ile. Mwisho wa siku unashangaa pap, wameshaingia kule, wametoa information zote zilizopo kwenye Vault kule, wameziweka nje. Lakini pia kuna taarifa binafsi. Taarifa binafsi kama vile vyeti vya kazi, vitambulisho, leseni, mahala pa kuishi, urefu wako, sijui nani, kwa sababu kwenye hizi simu kuna ile sehemu ya kumeasure BMI, ya kupima BMI. Ile sehemu pia tunasema BMI ni body mass index. Ile pale wanaweza pia wakaiangalia. Sasa wewe umesave taarifa zako pale kwamba kila siku nafanya mazoezi, nina sentimita kadhaa za urefu, nina unene kiasi fulani, unakuta wanaziaccess, mwisho wa siku wanaanza tena kuzidisplay nje. Sasa ikitokea labda madhara yanayokuja kutokea ni kwamba pengine basi umeshalipa mkopo wao kwa wakati, basi tuseme kwamba upo kwenye njia sahihi salama. Tuchukulie mfano labda nani app yoyote online, app yoyote, wafanyakazi wanaofanya kazi kule hivi, labda muda wao wa kufanya kazi umeisha, ame stop au amevunja mkataba au pengine imetokea vyovyote vile, lakini tayari wewe ushamaliza malipo yako kule, ila information zako zote labda alikuwa kwenye database, alikuwa anaangalia masuala yanavyoingia pale, ana manage. Unafikiri ni nini kinachokuja kutokea? Yule jamaa akishatoka pale, ameachana na kazi, anakuja mtaani, wewe ndio umefika wakati wako, unataka ugombee hata udiwani, unataka kugombee ubunge, unataka kugombee urais, alafu yeye anatoka kule anaanza kukuchafulia CV. Kukuchafulia CV ni pamoja na kuanika hizi taarifa zako kwamba wewe muda fulani alikuwa na date hivi, kwa sababu zile labda picha za mapenzi alikuwa anaziona, au muda fulani ulikopa sehemu fulani ukagoma kulipa mpaka ulikufanyiwa hivi. Kwa unakuta zile information anazidisplay. Ametoka kwenye nani, kwenye kile kitengo cha labda cha taasisi ya mkopo, ameenda kufanya vile. Lakini pia hata wale wakati ambapo wana manage mikopo labda haujarudisha kwa wakati, inatokea hujarudisha mikopo kwa wakati, unashangaa wameanza kutumatuma hizi taarifa kwa watu. Sasa ikitokea mfanyakazi akatoka hapo tayari anajua siri zako ama siri za watu wengi, na ni rahisi kuzitumia kuscam na kuscam watu wengine mitandaoni, kwa sababu wale watu wanaomiliki database unakuta ni watu ambao kiujumla wana labda ni IT. Sasa baadaye ametoka pale, ameachana na ile kazi, ina maana anaweza akawascam ndugu zako, akawadanganya, akafanya vitu hivi na vile, zile namba zako akawapora pesa. Watanzania wengi ni wavivu wa kusoma maelezo, kwa tunashindwa Kufuatilia misingi na mambo ambayo yani tunashindwa kudadisi mambo kwa kina ili kabla ya kufanya uamuzi. Sasa mimi ninachowaomba kwamba Watanzania tujaribu kuwa makini kabla hatujafanya maamuzi, lakini pia tunapofanya maamuzi yetu tunajitahidi kuwa makini. Kwa hiyo tunapokuwa hatuko makini sana, haya mambo ndio huwa yanachangia watu kudhalilika mitandaoni na kutoa siri za watu kama historia za benki. Kwa mfano unakuta benki labda taarifa zako za benki zimetoka, unakuja kuangalia miamala, chati za siri, sijui faragha, vitu gani hivi, unahisi kwamba unaweza ukawa salama? Kwa hiyo ninachowaomba ni kwamba jaribuni kuwa makini, jaribuni kujikita katika masuala kama kuepuka, jaribu kuepuka vitu kama kuomba, yani kuchukua mikopo. Sio kwamba muache kuchukua, lakini hebu angalieni mikopo ambayo ni rahisi mnaweza mkaipata, kwa sababu mtu hawezi akaleta kitu online akawa mbali alafu wewe anakuomba namba ya NIDA tu. Sasa tafiti zinavyozidi kuendelea ndo tunakuja kukuta kwamba tayari kuna information wanazichukua chini kwa chini. Sasa wewe kwa kuwa huna maarifa hayo unajikuta umejiachia, na mwisho wa siku taarifa zako zina be disseminated out, alafu baadaye unaanza kulaumu kwamba hivi leakage of nani, hizi taarifa zangu zimetokeaje, ilikuwaje, imefanyaje? Unatakiwa ujue kwamba shida inaanzia hapa. Lakini pia tunaziomba mamlaka husika, mamlaka za mawasiliano, mamlaka za usalama zijaribu kutusaidia, zijaribu hata kuwaomba maadmini ama wamiliki wa taasisi hizi, kuwaomba wajaribu basi kutoa semina, kwa nini wanakuchukua wanakuomba ID tu na kwa nini wanakuomba uonyeshe SMS uruhusu access, lakini location information wanazikuwa wanazitaka, kamera pia wanakuwa wanahitaji, app list wanakuwa wanahitaji, contact wanakuwa wanahitaji. Alafu hayo yote ukisha authorize, ukishawaruhusu, basi ndio wanakupa ule mkopo. Ina maana tayari wewe mwenyewe umetoa taarifa zako zote. Na sasa hivi ni kwamba ukiweka tu namba ya NIDA, mtu picha yake, sura yake, kila kitu kinakuwa kinajitokeza. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, nimejaribu tu leo nigusie hapa ili watu tusiendelee kudhalilika mitandaoni, watu tusiendelee kuchafuliwa mitandaoni. Pia nikuombe ili uendelee kupata taarifa makini kama hizi, naomba usubscribe channel yetu, ili kwenye hapo juu kwenye sehemu ya subscribe naomba bonyeze. Ukishamaliza hapo bonyeza pale juu kwenye alama ya kengele ili kila ninapopandisha hizi updates online uwe unazipata na uendelee kujifunza zaidi. Kwa hiyo nakualika, pia unaweza ukamwalika mtu mwingine na yeye naye akamwalika mtu mwingine, tukaendelea kupata taaluma juu ya udhalilishaji na matumizi mabovu ya mitandao. Karibuni kwa wakati.